Mvutano wa ni nani gavana wa Wajir umeendelea kutokota hii leo huku shughuli zikitatizwa mchana kutwa katika majengo ya serikali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kuweka vizuizi kwenye barabara inayoingia majengo hayo. Hapo jana gavana aliyebanduliwa Mohamed Abdi Mahamud alizua rabsha na kuingia ofisini kwa lazima na kudai kuwa yeye bado ni gavana licha ya kutimuliwa mwezi Mei baada ya seneti kuafiki uamuzi wa wawakilishi wadi kumhusu kwa utumizi mbaya wa mamlaka. Gavana Ahmed Mukhtar aliyekuwa naibu wa Mahmud kabla ya kuapishwa kwa gavana anatarajiwa kusimamia uapishaji wa naibu wake hapo kesho licha ya kizungumkuti cha uongozi katika kaunti hiyo.
Kwamba mimi nitaendesha kazi kama governor ya Wajir kama vile mlichagua zamani.
Hizo makaratasi zako au stakabadhi zako kama ni halali, kwa nini unaenda kuvunja ofisi? Si ungeomba kifunguo na ungefungua ofisi moja kwa moja uingie ofisini.
Kanuni ya serikali ifuatwe, fujo iwachwe, Wajir ipate amani na waheshimiwa. Please look at your dignity.